Ya akhi, qubida fina munadhifu almasjid ismuhu Muhammad وجهزنا جنازته تمام التجهيز، ثم صلى عليه جميع المشيعين، وبعد ذلك أشار بعض أقاربه بدفنه في جوار آبائه وأجداده، فذهبنا بالجنازة إلى قرية الآباء والأجداد، وبعد وصولنا قال عم الميت: كنا بعيدا عنكم حين صليتم على جنازة أخينا، فلا بد أن نصلي عليه الآن قبل الدفن. فشرع الإمام الراتب في نفس القرية يقول: لا يجوز تكرار الصلاة على الجنازة ولا بعد الدفن. وقال نائبه: بل يجوز ذلك بأدلة كثيرة في الكتب. فدهش القوم واستشكل هذا عليهم ولا يعلمون ما يقومون به لعزم هذه الملاسنة. فما الصحيح في قولي هؤلاء الشيوخ في شريعتنا الإسلامية؟ Ewe ndugu yangu, alikufa kwetu sisi mwenye kusafisha msikiti, jina lake anaitwa Muhammadi, na tukaliandaa jeneza lake kuliandaa kulivyokamilika, kisha wakamswalia wote wenye kumsindikiza. Na baada ya hilo iliashiria baadhi ya ndugu zake wa karibu kwa kuzikwa kwake katika ujirani wa baba zake na babu zake, na tukaenda pamoja na jeneza mpaka katika kijiji cha baba zake na babu zake. Na baada ya kufika kwetu, alisema baba mdogo aliyokufa, tulikuwa mbali na nyinyi wakati mlipoliswalia jeneza la ndugu yetu, na hapana budi kwetu sisi kumswalia hivi sasa. Akaingilia imamu aliyopangwa katika nafsi ya kijiji, anasema hakujuzu kurudiarudia swala juu ya jeneza wala baada ya kuzika, wala baada ya kuzika. Na akasema naibu wake, bali linajizuia kwa dalili nyingi zilizo katika kitabu. Bali linajizuio kwa dalili nyingi zilizo katika kitabu. Wakadangana watu na likatatiza hilo juu yao, hawajui lipo watasimama nalo kwa ajili ya kukata hayo mabishano. Ni upi usahihi katika kauli mbili za hao mashehe katika sheria yetu ya Kiislamu?
Aljawab, ya akhi, zamanuna hadha zamanun kathurat fihi tasaulat, wa bilasaf alshadid anna kulla man yalbasu libsata alulama yaz'umu annahu alimun wa faqih, ma'a annahu lam yata'allam wa lam yatafaqah min ahad. Walhaqu anna ash-shar'a wal-'aqla shay'an muta'aqidan, fala yubashiru ash-shar'a jahilun illa khatala. Qala al-imam Zakaria Yahya bin Sharaf an-Nawawi fi al-Majmu': idha hadara man lam yusalli alayhi salla alayhi, wa in hadara man lam yusalli, wa in hadara man salla alayhi marratan salla alayhi marratan ukhra. Wa fihi wajhan: ahaduhuma yustahabu kama yustahabu fi sa'iri salawati an yu'idaha ma'a man yusalli jama'atan, والثاني لا يعيد لأنها يصليها نافلة، وصلاة الجنازة لا يتنفل بمثلها. وقال أيضا: إن حضر من لم يصلي عليه بعد الدفن صلى على القبر، لما روي أن Miskinatan matat laylan fadafanuha wa lam yuqidhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, fasalla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min al-ghadi ala qabriha. Wa salatu al-janaza wa waqtu jawazi as-salati ala al-qabri fihi arba'atu awjuh. Ahaduha ila shahrin, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam صلى على أم ابن سعد بن عبادة بعدما دفنت بشهر. والثاني يصلى عليه ما لم يبلى، لأنه إذا بلي لم يبق ما يصلي عليه. والثالث يصلي عليه ما كان من أهل الفرض عند موته، لأنه كان من أهل الخطاب بالصلاة عليه. وأما من يولد بعد موته أو بلغ بعد موته فلا يصلي عليه، لأنه لم يكن من أهل الخطاب بالصلاة عليه. والرابع يصلي عليه أبدا، لأن القصد من الصلاة عليه الدعاء له، والدعاء يجوز كل وقت. واحتج أصحابنا بحديث المسكينة وهو صحيح كما سبق، وبحديث أبي هريرة أن امرأة ماتت، أن امرأة سوداء أو رجلا كان يقوم المسجد فقده النبي صلى الله عليه وسلم فسأل عنه فقالوا مات، فقال: أفلا آذنتموني به؟ دلوني على قبره. فدلوه فصلى عليه. رواه البخاري ومسلم. ولذا إذا حضر من لم يصلي عليه بعد دفنه أو قبل دفنه، أو أراد الصلاة عليه في بلد آخر، أو أراد الصلاة عليه في القبر، جاز بلا خلاف للأحاديث السابقة في المسألة. المجموعة شرح المهذب. Ewe ndugu yangu, jawabu ni kwamba zama zetu hizi ni zama ambazo kumekithiri sana ndani yake kuulizana, na kwa masikitiko makubwa kwamba kila mwenye kuvaa vazi la wanazuoni anadai kwamba yeye ni mwanazuoni wa ilmu na ni mwanazuoni wa fiqh, pamoja na kwamba yeye hakujifundisha kutoka kwa mwanazuoni yoyote. Na ukweli ni kwamba sheria na akili ni vitu viwili vyenye kukaliana kinyume. Habari na sheria asiyejua ila atakosea. Amesema Alimamu Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi katika Majmuu, akihudhuria yule ambaye hakumswalia atamswalia, na akihudhuria yule ambaye amemswalia mara moja atamswalia mara nyingine. Na pana ndani yake njia mbili. Njia ya kwanza kunasuniwa kama kunavyosuniwa katika baki ya swala zingine, kuirudia pamoja na yule ambaye anaswali hali ya kuwa jamaa. Na njia ya pili hatarudia kwa kwamba yeye anaiswali hali ya kuwa ni sunna, na swala ya jeneza haifanyi sunna kwa mfano wake. Na amesema vile vile, na akihudhuria yule ambaye hakumswalia baada ya kuzikwa mayit, atamswalia juu ya kaburi, kwa hadithi iliyopokelewa kwamba mwanamke aliye maskini alikufa wakamzika na hakumwamsha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kesho juu ya kaburi lake. Na wakati wa kujuzu kuliswalia, na wakati wa kujuzu kuswali juu ya kaburi, pana ndani yake njia nne. Njia ya kwanza mpaka mwezi mmoja tu, kwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimswalia mama wa Saad ibn Ubada baada ya kuzikwa kwa mwezi mmoja. Na njia ya pili ataswaliwa muda kuwa hakuoza, kwa kwamba yeye pindi atakapooza hakitobakia kile ambacho atakiswalia. Na njia ya tatu atamswalia muda kuwa ni katika watu wa fardhu wakati wa kufa kwake, kwa kwamba yeye hawezi Kusemeshwa kwa kumswalia. Na ama yule ambaye amezaliwa baada ya kufa kwake au amebaligh baada ya kufa kwake, hatomswalia kwa kwamba yeye hakuwa ni katika watu wa kusemeshwa kwa kumswalia. Na njia ya nne, atamswalia milele, kwa kwamba makusudio katika swala ni kumwombea Mungu, na kuomba Mungu kuna juzu kila wakati. Na wametoa hoja jamaa zetu kwa hadithi ya yule mwanamke maskini, nayo ni sahihi kama ilivyotangulia kutajwa, na kwa hadithi ya Abi Huraira kwamba mwanamke aliye mweusi au mwanaume alikuwa anausafisha msikiti, akamkosa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamuulizia, wakasema amekufa. Akasema Mtume, hivi msingenifahamisha kwa huko kufa? Nifahamisheni juu ya kaburi lake. Wakamfahamisha, akamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameipokea hadithi hii Bukhari na Muslim. Na kwa ajili hiyo, pindi atakapohudhuria yule ambaye hakumswalia baada ya kuzikwa kwake au kabla ya kuzikwa, au ametaka kumswalia katika kaburi au ametaka kumswalia katika mji mwingine, limejuzu hilo pasi na khilafu yoyote, kwa hadithi zilizotangulia kutajwa katika masala. Kisome kitabu kinachoitwa Al-Majmua Sharh Al-Muhadhab, utayakuta maneno haya. Waqala Shamsuddin Muhammad ibn Muhammad al-Khatib al-Shirbini: وتجب تقديم الصلاة على الدفن وتأخيرها عن الغسل أو التيمم عند العجز من استعمال الماء، فإن دفن من غير صلاة أثم كل من توجه عليه فرض الصلاة إلا أن يكون عليه عذر، ويصلي عليه وهو في القبر ولا ينقش لذلك، ويسقط الفرض بالصلاة على القبر على الصحيح. فعلى هذا تجوز الصلاة على قبور الصحابة فمن بعدهم إلى اليوم، ويختص هذا بمن كان من أهل الصلاة عليه يوم موته، فيدخل المميز على هذا دون غيره. قال الأسنوي: واعتبار الموت يقتضي أنه لو بلغ أو أفاق بعد الموت وقبل الغسل لم يعتبر ذلك، لقوله وقت الجنون أو الصبا ليس أهلا للصلاة. Na amesema Shamsuddin Muhammad ibn Muhammad al-Khatib al-Shirbini, na kunapasa kuitanguliza swala kabla ya kuzika na kuichelewesha kutokana na josho au tayammum, na kuichelewesha kutokana na josho au tayammum wakati wa kukosekana kuyatumia maji. Na akizikwa pasi na kuswaliwa atapata madhambi kila ambaye imeelekea juu yake fardhu ya swala, ila utakapopatikana udhu. Na atamswalia aliyakuwa yeye yupo katika kaburi na hatafufuliwa kwa ajili ya hilo, na inapomoka fardhu ya kuswali juu ya kaburi juu ya kauli iliyo sahihi. Na tuendapo juu ya kauli hiyo, kuna juzu kuyaswalia makaburi ya maswahaba na walio baada yao mpaka leo. Anaingia yule ambaye na linahusika hili juu ya yule ambaye aweni katika watu wa fardhu, aweni katika watu wa kumswalia siku ya kufa kwake. Anaingia yule ambaye mwenye upambanuzi, kinyume cha asiyokuwa yule mwenye upambanuzi. Na amesema Al-Asnawiyu, na kwa kuzingatia kufa kuna hukumilia lau kwamba alibalighe au alitopokwa na wenda wazimu baada ya kufa na kabla ya kuoshwa, halizingatiwi hilo, kwa kuwako wakati wa wenda wazimu au wakati wa utoto hakuwa ni katika watu wa kumswalia maiti. Kisome kitabu kinachoitwa Mughni al-Muhtaj, utayakuta maneno haya.
Salatu ala aljanaza salla ala alqabri ila shahrin, hadha qawlu akthari ahli alilmi. Wa tatawaqafu salatu ala alghaibi bishahrin, fa in wujida ba'du almayyit ghusila wa sulliya alayhi. Na yule ambaye kumemkutu kuliswalia jeneza ataswali juu ya kaburi. Hii ndio kauli ya watu wengi wa ilmu, na kuna sababu kwa kumswalia aliye mbali kwa mwezi mmoja tu. Na ikipatikana baadhi ya maiti itaoshwa na itaswaliwa. Qala al-Imam Shafi'i rahimahullah, alqa ta'iru yadan bi Makkah min waqa'ati al-Jamal urifat bil khatami, wa kanat yad Abd ar-Rahman bin Itab bin Asyada, wa salla 'alayha ahlu Makkah, wa kana dhalika bimahdarin min as-sahaba, wa lam na'rif min as-sahaba man khalafa fi dhalika. Wa amma man fasala min al-insani fi hayatihi fala yusalli alayhi, li'annahu min jumlati ma la yusalla alayhi. Fa in wujida al-juz'u ba'da dafni al-mayyit ghusila wa sulliya alayhi wa dufina ila janibi al-qabri. Wa in wujida mayyitun falam yu'lam amuslimun huwa am kafirun, nudhira ila al-alamati min al-qitani wa-thiyabi wal-khitabi, fa in lam takun alayhi alamatun wa kana fi dari al-islam ghusila wa sulliya alayhi, wa in kana fi dari al-kufari lam yughsal wa lam yusalla alayhi ma lam yaqum ala khilafihi dalil. Wa aidan anna qira'at al-Qur'an fi al-quburi mustahsanatun, wa ihda'a thawabi lil-mayyit wa ihda'a thawabi lilmayyit yasluhu, fama qalahu al-imamu min aqlihi wa ma dhalika illa min sakhafati ilmihi wa bahthihi wa fahmihi. Sharh al-Yaqut an-Nafis fi madhhab Ibn Idris. Na amesema Imam Shafi rahimahullah alitupa ndege mkono katika mji wa Makka katika vita vya Jamal, na ulijulikana kwa pete.